Ambacho unatakiwa ukifikie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango ambacho unatakiwa ufanikiwe kukifikia. Kuna vitu vingine ambavyo yamkini ulivielewa kwenye yale masomo ya SSC, Spiritual Supportive Company. Andiko hili linaweza likaa kama vile linafanya mwendelezo. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Hakuna madhabahu itakayoweza kukusaidia. Hakuna madhabahu itakayoweza kukusaidia kama haijafika kiwango cha kukukubali. Hakuna madhabahu yoyote itakayofanikiwa kukusaidia kama haijakukubali. Hakuna madhabahu yoyote inayoweza ikakusaidia kama haujafika kiwango cha kukubaliwa na kutambuliwa na hiyo madhabahu. Hata ukifunga tu mfunga. Kwa hiyo kuna mtu anakuja sasa hivi. Funga. Oh, atasikilizia nje. Ili mlango usitupigie kelele na tusikilize, maana kuna kitu hapa Mungu ananipa kizuri. Ukinipa tension kitatoka chote, ukianza vurugu kitaondoka. Nasikia utulivu kwenye hili eneo. Tumesemeje? Twende. Soma, yani hapo ndo tunapoanzia. Mimi hapa sina pa kuangalia, ila hapo ulipopaandika ndio tunashuka. Twende. Hakuna madhabahu itakayoweza kukusaidia kama haujafika kiwango cha kukubaliwa. Hakuna madhabahu ambayo itaweza kukusaidia kama haujafika kiwango cha kukubaliwa na hiyo madhabahu. Na madhabahu zina viwango vyake. Sio kila mtu ambaye anaweza kaa anaenda kwenye madhabahu fulani, ile madhabahu ikamtambua kwamba huyu ni mtu wa madhabahu hii na anatakiwa apate msaada, anatakiwa asaidiwe na madhabahu hii. Na ndio maana sio kila mtu anayeweza kuwa anaenda kwenye madhabahu za kiganga anaweza akasaidiwa na hizo madhabahu. Kuna vigezo na masharti ambavyo lazima vifuatwe na zile madhabahu zitambue kwamba huyu ni mshirika wetu, tunao uwezo wa kumbariki, tunao uwezo wa kumsaidia. Anasema jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Lepo shata paka sekete. What is the effects? Ni matokeo gani ambayo mtu anaweza akayapata akifanikiwa kukubaliwa na Mungu? Nimekwambia hivi, huwezi ukawa mshirika wa SSC, SSC yako ikawa na nguvu ya kukusaidia kama hiyo SSC haijakukubali wala haijakutambua. Paulo anahimiza, asema jitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa. Haleluya, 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 haleluya. Utaona koo zetu ili nazungumza katika hali ya kawaida. Kuna baadhi ya koo wanawekeana taratibu fulani, Bwana Yesu asifiwe, ili ufanikiwe kuendelea kuwa mshirika wa ule ukoo. Wanawekeana taratibu fulani, ziwe ni taratibu za kukutana, ziwe ni taratibu za kula chakula kwa pamoja.
Na yule ambaye anaonesha kuwa mtiifu lakini pia ana mwendelezo, sema amina, anaonesha mtiifu na ana mwendelezo wa kufuata yale masharti na yale makubaliano ya huo ukoo au hilo kabila, huyo anaweza akaitwa mtu aliyekubaliwa na jamii, aliyekubaliwa na kabila, na anakuwa na haki za kupiganiwa na ile nguvu iliyo kwenye hilo kabila. Anakuwa na haki ya kupiganiwa na mizimu ya hilo kabila. Kwa nini? Kwa sababu anatambulika, anafahamika, amekubaliwa. Sema amina. Naliwahi kuzungumza wakati fulani nalipokuwa nafanya prayer, nafanya maombi ya kujikomboa kutoka kwenye family spirit, kutoka kwenye nguvu za kiukoo. Nilipokuwa naomba, na hilo jambo limenichukua miaka kadhaa, nalipokuwa naendelea kuomba na kuomba na kuomba, baadaye Mungu akawa ananionyesha kama vile kuna kikao ulimwengu wa roho, wamekaa wanasema huyu mtu mbona hayupo kwenye hili daftari letu? Naliona daftari kubwa, wanalifungua, wanapekua, wanasema huyu, maana mimi ni kama vile picha yangu iko sehemu pale, ni kama mwili, sema amina, ni kama mwili wangu uko pembeni kwenye kile kikao. Sasa wanasema huyu mtu mbona hayupo kwenye hili daftari? Usisahau, sema amina, usisahau. Okay, angalia hapa, utanielewa huku nakotaka twende. Angalia kitabu kile cha Mathayo ile sura, usitoke hapo maana tutarudi. Angalia Mathayo ile sura ya kwanza, ule mstari, Mathayo sura ile ya kwanza, kuanzia ule mstari wa kwanza, utaelewa hiki ambacho ninakwambia. Mathayo sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza, utaelewa hiki ambacho ninakwambia.
Kitabu cha ukoo wa Yesu.
Anza vizuri.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Eh. Eh.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Erosomu, Erosomu.
Anza tu mwanzoni hapo hapo. Mwanzoni tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni mstari wa kwanza sema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Usifikiri kwenye Biblia maandiko yaliandikwa tu hivi hivi. Hayakuandikwa hivi hivyo. Yesu anasema hiki ndicho kitabu cha ukoo wa Yesu. Kitabu cha ukoo wa Yesu. Kitabu cha ukoo wa Yesu. Yesu yeye alikuwa na kitabu kwenye ukoo wao, maana yake walikuwa wameandikwa wananzengo wote kwenye ukoo wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata koo zetu hizi, Bwana Yesu asifiwe, viko vitabu ambavyo vimewaandika watu wa huo ukoo. Na nilipoonesha ulimwengu wa roho, maana yake ni kitu kama hiki hapa. Bwana ananichukua ulimwengu wa roho, ananionyesha nimesimama mahali pale, naona kama vile kuna kikao cha watu kama vile wazee wa ukoo, wanasema mbona huyu hayupo? Mbona huyu hayupo? Sema amina. Mbona huyu hayupo? Wanaposema mbona huyu hayupo, maana yake mimi sio mnufaika wa nguvu, mimi sio mnufaika wa ule upako wa kipepo ulio kwenye hiyo familia. Na ndio maana wana struggle, kwa sababu nalikuwaga nimewekwa huko, nalikuwaga nimeketishwa huko, lakini ghafla wakaona huyu mtu hayupo, ndio wanakaa wanasema mbona fulani hayupo, mbona hatumuoni kwenye hiki kitabu. Biblia inasema kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi. Kumbe viko vitabu vya familia zetu, viko vitabu vya koo zetu. Sasa itategemeana wewe ukoo wako, itategemeana familia yako yenyewe imejenga msingi katika imani ipi. Kama familia yako, ukoo wako umejengwa msingi katika background ya kipepo, background ya kipagani, ujue vitabu hivi vipo. Vitabu hivi vipo. Vitabu hivi vipo. Na ujue maana yake kuna watu wengine ambao huo wanapiganiwaga na nguvu za kabila lao, wanapiganiwaga na nguvu za koo zao, kwa sababu wamejitahidi kujionesha wamekubaliwa na koo zao. Na ndio maana utaona koo zao zina nguvu kwenye maisha yao. Maagizo yanayotoka kwenye koo zao yana nguvu.
Nini yana nguvu? Wamejionesha kuwa wamekubaliwa na koo zao. Koo ikimuita njoo, spidi anayotoka nayo ni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu amejitahidi kujionesha amekubaliwa na ukoo wa kina Mwakikato. Amejitahidi kujionyesha amekubaliwa na ukoo wa kina Mwakilambo. Kwa sauti yoyote ambayo inatoka kwenye ukoo wa kina Mwakilambo utaona ina nguvu. Ina nguvu hata ya kumfanya mtu aache imani, hata ya kumfanya mtu amwache Yesu. Ndio utasikia kijana anakuambia, siwezi nikaalifu baba alichoniambia. Baba alinikatazaga nisije nikaoa wanawake wa upande fulani. Siwezi nikamwasi baba. Kwa nikimwasi baba maana yake ninaasi baraka. Na wengine wanajichomekea na uongo uongo. Siwezi nikaoa wanawake baba yangu aliniambiaga. Kwa utakuta maagizo ya baba yana nguvu. Kwa nini yana nguvu? Yuko connected na hiyo SSC ya kifamilia. Yuko connected na spiritual supportive company ya kifamilia. Amejitahidi kujionesha kuwa amekubaliwa na familia, na familia inamtambua. Na baada ya yeye kutambuliwa na kukubaliwa na hiyo familia, anapata access, anapata neema ya kupiganiwa na hiyo familia. Kwa hiyo kama anapata access ya kupiganiwa na hiyo familia, maana yake ujue maagizo ya kutoka kwenye familia yatakuwa na nguvu kuliko maagizo ya kutoka eneo lolote. Hata maagizo ya kanisani hayawezi yakawa na nguvu kuliko maagizo yanayotoka kwenye hiyo familia. Kwa nini? Amejitahidi kujionesha kuwa amekubaliwa na familia. Mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Sema amina. Wewe hujawahi kukutana na watu hao? Mtu anakuambia, baba yangu siwezi nikafanya kitu hiki kwa sababu ya baba yangu. Siwezi nikahama dini kwa sababu ya baba yangu. Baba amenipa maneno magumu sana, siwezi nikaacha kusali kule, baba yangu atanilaani. Wana hofu na kulaaniwa na wazazi wao. Tena hata katika msingi wa laana ambazo Biblia imezungumza kwamba laana isiyo na sababu haimpati mtu. Wamekaa kwenye hali za hofu. Hizo hofu zimekuja kutokana na kitu gani? Ni kwa sababu kuna kitu kilichojificha nyuma. Kuna SSC ambayo ina nguvu, ina drive maisha ya watu hao. Na utashangaa, mbona hamuogopi baba kutokuzini? Hamuogopi baba kutokuzini. Na baba huwa hatoi masharti magumu mtoto kutokuwa na tabia za ajabu. Mtoto anaruhusiwa kuwa na tabia za ajabu, ila anaweza asiruhusiwe kwenda kwenye dini za kirokole. Mtoto anaweza akaruhusiwa kuvaa vipedo, anaweza akaruhusiwa kuvaa hata uchi, ila haruhusiwi kwenda kwenye makanisa ya kirokole. Mtoto anaweza akawa sema amina, sema amina. Ni kweli ni mwanadini fulani, hata jumuiya haendagi, lakini ikianza kutokea tu anaanza kuwa mhudhuriaji mzuri kwenda kwenye makanisa fulani ya uamsho, vita inainuka tena, inatoka kwenye familia. Familia inasema kwa nini unaenda huko? Lakini hiyo familia haikuwa na vita huyo mtoto alipokuwa haendi kwenye jumuiya. Unanisikia vizuri? Mtoto huyo alipokuwa haendi kwenye jumuiya, familia haikuwa na ukali. Mtoto huyo alipokuwa anaenda kulewa, kunywa pombe, familia haikuwa haina ukali. Ila aliposema nataka niende kwenye kanisa la uamsho, nianze kuabudu pale kwenye kanisa la uamsho, vita inainuka. Kwa nini inainuka? Huyu mtoto maana yake ujue, mara ya kwanza alikuwa kwenye SSC, alikuwa amekuwa connected na hizo spiritual supportive company. Kuna nguvu ambayo imekuwa ikipush maisha yake. Sasa ulimwengu wa roho anaanza kumuona, anaanza kutoka kwenye hiyo misingi, kwa vita itainuka. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mkazo wangu, Paulo katika Timotheo hiyo, Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 15, ana kazia kitu hiki, anasema jitahidi kujionesha Kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari. Jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Usitake kuishi kwenye hii dunia maisha ya peke yako peke yako, eti mimi naishi peke yangu. Kwenye huu ulimwengu hakuna kuishi peke yako. Wewe utakuwa wa ajabu unaishi peke yako. Maana hata wachawi wakikamatwa kwenye kona wanasaidiana, hawafanyi kazi peke yao. Ulimwengu wa leo, zile channel nilikwambia Jumapili nikasema hivi, sema amina. Sema amina. Nilikwambia Jumapili nikasema hivi, tunapokuwa combined, tunapokuwa bonded, ukimsearch mtu kama ambavyo ukienda leo, sema amen. Ukienda leo kusearch nyimbo za kuabudu, utaletewa manyimbo mengine mengi ya kuabudu. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe hivyo ulimwengu wa roho. Kama kuna kitu ambacho tuna share pamoja, lazima mioyo yetu iendane, ikae mahali pamoja, ili hata kinapotokea kitu kingine chochote kile, tutainuka wote kama mwili wa Kristo kupigana kwa ajili ya huyo adui aliyeinuka kwa ajili ya maisha yako. Yamkini kuna ajali inataka itokee. Tunapokuwa bolded, tunapokuwa tumetengeneza ushirika ule wa kuumana, ajali yako inakuwa sio ajali yako, inakuwa ni ajali zetu. Kwa nini? Kwa sababu unatambulika somewhere, unatambulika kwenye SSC, unatambulika kule. Na kama unatambulika kule, maana yake una haki wewe ya kupata msaada wakati wowote, iwe ni usiku wa manane. Vita haitakuwa ya kwako, vita itakuwa ni ya ushirika ambao umeamua wewe kujiungamanisha. Jitahidi kujionesha kuwa wewe umekubaliwa na Mungu. Jitahidi kujionesha kuwa ulimwengu wa leo wewe unajulikana, unatokea wapi. Haleluya. Repo shatapa. Wale pepo waliuliza, wewe umetokea wapi? Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu. Jitahidi kuwa jitahidi kujionesha, jitahidi kujionesha. Watu wanaweka bidii, watu wanatia bidii kuonekana ni watiifu wa maelekezo ya familia zao. Robo shata na makata yaba belilo sita paya. Kwa nini naimiza hapa? Kwa nini naimiza hapa? Naimiza hapa kwa sababu watu wengi muda mwingine wameshindwa kupata vitu ambavyo Mungu alitakiwa wape, kwa sababu hata hapo ambapo wanaabudu, hapo ambapo wanasali, hawajakubaliwa na wala hawajulikani. Kuna mahali ambapo watu wanakwenda kuabudu, kuna mahali ambapo yamkini unakwenda kusali, unakwenda kuabudu, lakini ulimwengu wa leo wewe hautambulikani kuwa wewe ni wapo. Na sasa hivi katika mazingira tulio nayo haya ya Dar es Salaam, mtu anaweza kaa anasali makanisa matatu, makanisa manne kwa siku. Ibada ya kwanza maeneo mengine zinaanza saa 11, zinamalizika saa 12, zinamalizika saa 1. Mtu anaenda huko anakwenda huko. Waimbaji ndio usiseme kabisa, muulize baba yako wa kiroho nani, hajui hata baba yake wa kiroho. Anaona ni sawa tu. Dar es Salaam ni jambo ambalo limezoeleka. Uliza, muulize mwimbaji yote wewe unayemfahamu. Uliza baba yake wa kiroho ni nani, anakuambia tu wiki hii niko kwenye huduma, wiki hii niko kwenye huduma, wiki hii niko kwenye huduma. Wewe ndugu, wiki hii uko kwenye huduma, rapa sheketea. Umetokea wapi wewe? Umetokea wapi? Angalia pia ujifunze hata hii wisdom. Soma maeneo mengi kwenye Biblia, utakuta kuna namna ambavyo Biblia inatambulisha, sema huyu ni mwana wa Nuni, huyu ni mwana wa Nuni, si Jafeti mwana wa nani, Daudi mwana wa nani, Sulemani mwana wa nani. Wanaonesha original, umetokea wapi wewe? Umetokea wapi? Umetokea wapi? Usione tu kawaida unaposoma Biblia, si nani mwana wa nani, nani mwana wa nani. Mungu anazungumza, sijui Sulemani, kama utafanikiwa kutembea katika njia za baba yako. Anazungumza SSC. Hasemi Sulemani tembea katika njia za Mungu. Huo utaratibu unaujua wewe mwenyewe. Pazia la hekalu lilipasuka. Sawa, lilipasuka, lakini kuna taratibu, kuna formula za namna mtu anapoweza kufanikiwa katika maisha ya hapa tu duniani tulio nayo. Lazima uwe unajulikana unatokea wapi, pattern yako iko wapi. Hallelujah. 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 Debayo seke. Rudia tuone hapo.
Kabla hatujaelekea Timasetepe, kabla hatujaelekea mwanzo, rudi hapo kidogo.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Jitahidi kujionyesha kuwa wewe madhabahu unayosema unaabudu inakufahamu. Jitahidi kujionyesha madhabahu unayosema wewe unaabudu inakufahamu na inakutambua. Jitahidi kujionyesha madhabahu unaosema wewe unaabudu inakutambua na inakufahamu na imekurejista ulimwengu wa roho kwamba wewe ni mshirika wa hapo. Madhabahu, yani mahali unapoabudu pana kufahamu na pamekurejista wewe kuwa ni mshirika wa hapo. Sasa haijalishi kama katibu hajakuandika kwenye madaftari yake, haina shida, lakini ulimwengu wa roho wewe, madhabahu hiyo inakutambua kwamba wewe ni mshirika wa hapo. Na kama wewe ni mshirika wa hapo, maana yake una kila wajibu wa kuwa mnufaika wa hapo. Haleluya, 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 haleluya. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari. Angalia kitabu kile cha Ayubu kabla ya mwanzo. Ayubu ile sura ya kwanza. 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 Wow. Nasikia nguvu. Mafuta ya teachings. Okay? Ayubu ile sura ya kwanza. Ayubu ile sura ya kwanza. Oh. Anza ule mstari wa 6. Tuanze Ayubu 1:1. Hebu anza Ayubu 1:1.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Alikuwa akiitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu.
Yaani hii ni CV ya SSC inavyomtambulisha. Hii ni CV ya madhabahu anayoiabudu inavyomtambulisha kwamba mtu huyu alikuwa alikuwa mnyenyekevu.
mnyenyekevu,
Twende.
Ni mmoja aliyemcha Mungu.
Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa ni mchaji Mungu
na kuepuka na uovu.
Aliepuka uovu. Yaani sio yeye aanze kujitambulisha. Unajua muda mwingine usitumie nguvu unajitambulisha kwamba mimi nasali kwa Apostle Michael. Wewe unafanana na Apostle Michael, unatembea kwenye teaching zake, sio tu unaanza kutumia nguvu. Unajua mimi nasali kwa Apostle Michael. Watu wakienda YouTube wakifuatilia huyo mtumishi unayesema we ndio role model wako, wewe wanaona pattern, kuna pattern zina share, wanaona kuna misimamo ya huyo mtumishi anachokihubiri ndio maisha yako, ndio kuongea kwako. Maandiko yanasema walipoangalia wale wanafunzi wa Yesu wakasema hata kuongea, kutembea kwao wanafanana na Jesus. Kuna mahali walikuwa wamekaa, Biblia inasema kwamba angalia hata walivyokaa, huyu mtu inaonesha alikuwa na mahusiano na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Endelea kusoma.
Kisha walizaliwa kwake wana 7.
Okay, ukitoka hapo twende pale chini yake. Anza mstari wa 6.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Unamwangalia mtumishi wangu Ayubu? Unamwangalia mtumishi wangu Ayubu? Unaonaga ambavyo watu kwenye familia zao na makabila yao ambavyo wanajisifiaga. Utasikia sisi Wahaya, sisi wasomi, sisi Wahaya. Yaani kabila lao unaona linavyojisifia. Yaani kabila linasifia watu wake kwamba ukizungumza Mhaya, Mhaya ni hakimu, Mhaya ni msomi, Mhaya nyakati zote yuko juu. Sema amina. Maneno yake ni maneno ya juu. Sema amina. Sema amina. Ukizungumza habari ya kabila la Mchaga Unaona nalo tu nalo linajitetea lenyewe. Yaani kwa lugha nyingine ile SSC inatoa utambulisho wa watu wake, sifa ambazo wanatakiwa wawe nazo. Sifa ya SSC ya Kichaga, SSC ya Kihaya inatoa utambulisho. SSC ya Kinyakyusa, Wakiela, Wanyakyusa, Wakiela, unaona inatoa tu utambulisho wako. Wala uhangaiki. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sasa hii ni madhabahu. Hii ni SSC ya Ayubu, inatoa utambulisho kwamba hizi ndio sampuli za watu ambao mimi ninawatoa. Hizi ndio sampuli za watu nilionao.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Mtu mkamilifu na mnyenyekevu.
Huyu jamaa ni mkamilifu
Na mnyenyekevu.
Ni mnyenyekevu mno.
Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mwenye kumcha Mungu na kujiepusha na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hii ni SSC inatoa utambulisho wa Ayubu. Paulo yeye anaagiza, anasema jitahidi kujionesha umekubaliwa. Na mimi nasema jitahidi kujionesha hiyo SSC yako iwe inakukujua na iwe imekukubali. Madhabahu mahali unapoabudu lazima uhakikishe inakutambua. Hata kama katibu wa hiyo taasisi, hiyo dini, hiyo dhehebu hakutambui, lakini ulimwengu wa roho wewe uwe unatambulika kuwa wewe ni mshirika wa madhabahu hiyo. Ulimwengu wa roho hakuna upekee. Mimi leo kuna nyakati nyingi unakuta mtu anakwambia, mimi nitafanya ibada peke yangu kwenye chumba changu, sijui gani. Unazungumza vitu ambavyo sijui unavitoa wapi, kwa sababu sio pattern za kiroho, sio mifumo ya kiroho. Mifumo ya kiroho haiko hivyo. Mifumo ya kiroho haina kufanya kazi peke yako unachokizungumza wewe. Mifumo ya kiroho haiko hivyo. Haiko hivyo. Mifumo ya kiroho haiko hivyo. Na hiki ndicho kitu ambacho wakati mwingine kimekuwa kikiwazuia watu baraka, kimekuwa kikiwazuia watu washindwe kufanikiwa, kwa sababu pale ambapo walidhani wanaweza wakafanikiwa, hapo hiyo madhabahu haiwatambui. Sio kwamba hawaendi kusali, wanaenda kusali. Sio kwamba hawatoi sadaka, wanatoa sadaka. Na wengine wanahudhuria na kuhudhuria. Lakini hapo wanapohudhuria na wanapotoa sadaka, hizo madhabahu haziwatambui. Tutaviangalia vitu kadhaa ambavyo vinaweza pia vikakufanya utambuliwe na hiyo SSC. Baadhi ya vitu kadhaa vingine tutaviongeza. Sema amina. Sema amina. Ili usije ukawepo sehemu wewe unadhani ni mshirika wa hapo, kumbe sio mshirika wa hapo. Wewe unaweza ukawepo sehemu wewe ukadhani wewe ni mnufaika wa hiyo SSC, kumbe wala sio mnufaika. Wewe unaweza ukadhani tuko pamoja. Ni kweli ukifa watakuja kukuzika. Maana ndio dini nyingi sasa hivi wanatengeneza mazingira ya viumoja umoja, ili akipata matatizo sijui ndugu yake akifa, ili kanisa lije limsaidie. Watu wako bize kutafuta kusaidiwa kimwili, hawako bize kutafuta kuwa na pattern za kiroho ili waweze kusaidiwa kiroho. Wanatafuta kusaidiwa kimwili. Eti kanisa letu kubwa, tukipata matatizo ni rahisi kuja kukutembelea, watakupa mchango wa kufiwa na mtoto wako mkubwa. Yaani kwani wewe unataka ufiwe ndio uletewe mchango? Unajua kikanisa hivi vikanisa vidogo vidogo hata vikija kuniona bado havitaweka pesa ya kutosha kwenye bahasha. Ni kweli hatuwezi tukatoa pesa ya kutosha, ila tutakachokusaidia ni zaidi ya pesa. Repo shakapa. Petro alimwambia yule kiwete aliyekuweko pale mlangoni, akasema sikia, najua umekaa miaka mingi hapa mlangoni, haukuweza kuona, repo shatapa, haukuweza kutembea. Walikuwepo watu wamekuja, wamekupa dola, wamekupa kila aina ya dhahabu, wamekupa kila aina ya madini, lakini mimi nitakupa kitu ambacho hautaendelea kukaa hapa, utakuwa na nguvu ya kwenda kufanya kazi. Sema amina. Sema amina. Kwa watu wamekaa katika msingi wa kutafuta vi-connection, wa kutafuta vikundi. Mpaka watu wameformulate vikundi.
Kufa na kuzikana. Kufa na kuzikana. Kwa anajiunga na kikundi kwa sababu ukifa kile kikundi, na wanaandika vizuri na yale maandishi watu wengi wanayapenda, eti ukifiwa na mtoto wako tutakupa 800,000. Ukifa wewe mwenyewe tutakupa 200,000. Kwa mtu anakaa kwenye mazingira ya kuchagua akajiunge kikundi kipi, anaangalia akifa mtoto hapa wanatoa 800,000. Kikundi hiki akifa mtoto wanatoa 1,000,000. Kikundi hiki nikifa mimi mwenyewe wanatoa 1,500,000. Kikundi hiki nikifa mimi mwenyewe wanatoa 1,000,000. Hivi kipi kinalipa? Kwa anatafuta watu ambao anataka atengeneze ushirika nao. Anajichagulia ambapo akifa watampa 1,500,000. Kwa anafanya maamuzi, anaacha tafuta watu ambao akitengeneza nao ushirika wataweza kumtetea asife. Anaenda kutengeneza mavikundi ambayo eti akifa aje asaidiwe, eti akipata matatizo aje asaidiwe. Watu wajinga kabisa. Haya ni mambo ambayo watu wengi hawayajui. Watu wengi hawajui. Yesu akusaidie sana wewe. Sisi hapa hatupo kutengeneza ushirika wa kusaidiana kukupa wewe pesa. Tupo kutengeneza ushirika ambao tutaweza kutengeneza bondi ambao ulimwengu wa roho tutapigana pamoja. That's the meaning ya kanisa kama jeshi. Hiyo ndio maana ya kanisa kama jeshi. Sasa na mitembeo ambayo tunatembea nayo mahali hapa. Haleluya. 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 Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Angalia kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo ile 18, ule mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema, kwa maana ninamjua ya kwamba,
Neno la Mungu linasema, kwa maana namjua ya kwamba
atawaamuru wanawe,
atawaamuru wanawe
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Mwanzo sura ya 18 Mstari wa 19 ndo penyewe.
Mstari wa 19.
Twende.
Kwa maana ninamjua ya kwamba,
Kwa maana ninamjua. Sikiliza, sikiliza vizuri. God is talking. Kwa maana ninamjua ya kwamba
atawaamuru wanawe,
atawaamuru wanao. Yaani madhabahu inamtambulisha ile jamaa. Yaani madhabahu hiyo SSC inatambulisha ile jamaa. Kwa maana ninamjua ya kwamba
atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wakafanya haki na hukumu,
waishike njia ya Bwana, watafanya haki na hukumu,
ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi ya zake.
ili Bwana kwamba naye akamtimilizie Ibrahimu haja yake. Huyu ni mtu anayeitwa Ibrahim. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Ibrahim. Biblia ilikuwa inajaribu kuonesha sifa zake. Yaani mbingu hazina shaka na maagizo ambayo zimeyatoa. Are you catching me? Mbingu hazina mashaka na maagizo ambayo zimeyatoa. Mungu anasema ninamjua huyu jamaa. Ninamjua huyu jamaa. Jitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Mbingu zinazungumza, ninamjua huyu jamaa. Maagizo ambayo nimempa atawafundisha wanawe kutembea kwenye njia hizi. Yaani Mungu hana doubt. Hana doubt. Nalijua hili jamaa. Nalijua. Kwa lugha nyingine madhabahu inamtambulisha na madhabahu inaonesha namna ambavyo inamjua. Rudia hapo, rudia hapo, hujaelewa. Yaani madhabahu inaonesha inavyomjua. Madhabahu inaonesha inavyomjua. Madhabahu inaonesha inavyomjua. The heaven inatakiwa reach the point iwe inaonesha wewe ulivyo. Sema amina. Iwe inaonesha wewe ulivyo.
Kwa maana inamjua ya kwamba atawaamuru wanaye na nyumba yake.
Kwa maana ninamjua ya kwamba huyu jamaa sio nakuagiza Ibrahim, Haleluya. Sio nakusisitiza we Ibrahim na Mungu anasema hivi, kwa maana ninamjua huyu ndugu, ataenda kuamuru ndugu zake, jamaa zake, watoto wake watembee kwenye njia zangu. Ninamjua kwa sababu alinijua na mimi nimemkubali, na sio tu nimeishia kumkubali, nimemwamini. Yaani ninajua tu, sina shaka katika jambo hili, sina shaka katika jambo hili. Sasa huko mbele ndio Mungu anaamuru baraka. Kama hili jamaa nazuieje kutolibariki? Hili jamaa nazuieje kutolibariki? Kwa sababu ninalijua, sina shaka nalo. Kwa habari ya kutimiliza maagizo ambayo nimelipa, ninalijua. Haleluya. Yaani ninalijua. Haliwezi likafanya kinyume na hiki, haliwezi likafanya kinyume na haya, ninalijua. Ndio maana ziko madhabahu za ukoo zinalinga na zenyewe. Utasikia amna, hawezi kuolewa na hawezi kuoa Mkristo, hawezi. Kwa nini wanazungumza hivi? Nao wanawajua watu wao, maana wamekubaliwa kwenye madhabahu zao ya kwamba hawawezi wakaolewa na Mkristo wala hawawezi wakawa Wakristo. Wanawajua watu wao, wamejihakikisha. Binti mmoja alikuwa ameokoka, si tuseme hivyo, amekaa muda mrefu kwenye makanisa ya Kipentekoste, amekaa muda mrefu kwenye makanisa ya Kipentekoste, ameimba kwaya, amefanya maombi. Unisikilize vizuri. Binti mmoja alikuwa ameokoka, yuko kwenye makanisa ya Kipentekoste, ameimba kwaya vizuri, na kwenye lile kanisa alifika mpaka level ya kuwa ushers. Alifika level kwa lugha nyingine ya kuwa mlawi. Amekaa pale kama mlawi kwenye hilo kanisa. Imefika pointi, sijui Bwana sijui nini, kijana akaona maono juu ya yule binti, akamwambia nataka nikuoe. Binti akasema haina shida, twende nikakupeleke nyumbani kwetu. Binti akampeleka yule kijana nyumbani kwao ili kijana aone anavyoweza kuchukua hatua ili alipe mali. Baadaye baba yake huyo binti alikuwa Tabora, alikuwa mbali kidogo, sema amina. Kwa walienda maeneo ya ndugu zake huku Dar es Salaam. Walipofika kule, walipompigia baba simu, baba akauliza huyo mwanaume ni wa dini ipi? Baba akaambiwa huyo mwanaume ni Mkristo mlokole. Akasema mtoto wangu hawezi kuolewa na Mkristo. Sasa wale walezi waliokuwa wanamlea na huyu mwanaume wakawa wanamwambia, lakini swala kuolewa, lakini mwisho wa siku ni maamuzi ya kwako mwenyewe binafsi. Binti akasema hivi, nazungumza binti ambaye amefika kwenye level ya kuwa ushers, amefika kwenye level ya kuwa mlawi. Binti anajibu hivi kwamba hili swala litakuwa gumu kama baba amekataa. Lakini ni binti ambaye ameokoka. Baba yeye ndo alikuwa hajaokoka, yeye ni wa imani hiyo nyingine. Binti anasema kama baba amekataa, kwa kweli ni ngumu mimi kukubali. Kwa wakawa na kazi ya ziada pale kumwambia, ndugu, wewe ni mtu mzima, wewe una miaka 25, utakwenda kuwa limama sasa. Olewa, Bwana mkine ametoa neno, unatakiwa olewe. Anasema hapana, lazima nimsikilize baba. Kwa haijalishi ya miaka aliyokaa kwenye ulokole mpaka akawa ushers, naye akawa anaamini kabisa hata kama atakuwa ushers, lakini mwisho wa siku ni lazima aje aolewe na mtu wa imani ambayo anaitaka baba yake, kwa maana ya aje aolewe na Muislamu. Kwa anaendelea kupiga step, anafanya riposhete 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 riposhete, lakini anajua mwisho wa siku yeye ataolewa na mtu ambaye ni Muislamu. Kwa mwisho wa siku ule uchumba ukafa, na baadaye binti akaendelea akaendelea, naye akaja tena akaacha. Baadaye akampata, naona wa kwenye imani yake, akampata wa kwenye imani yake. Sasa ninachotaka unielewe hapa ni hiki. Maana yake huyu binti haijalishi alikuwa ameokoka, ila alikuwa bado hajatengeneza mazingira ya kukubaliwa na madhabahu hiyo ambayo ni ya Kipentekoste ili iachilie baraka kwake. Lakini naye Hakujiingiza katika mazingira ambayo ameshajiingiza kabisa kwamba mimi ni wa hapa. Na ndio maana alisikiliza SSC yake ya huko kijijini huko ilipotoa masharti aliitii. Unaweza ukawepo hata hapa kanisa, unasali we, unasali we, lakini unakuta mafundisho hapa hayana nguvu kwako. Unasali we, unasali we, lakini kumbe hatuko pamoja na wewe. Ni ngumu sana ndugu yangu kubarikiwa. Na ukiwa unafanya hivyo ni kama vile unapoteza muda. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Biblia inazungumza, Mungu anamtambulisha Ibrahim. Anasema huyu mtu namjua, haya mambo atawaelekeza watoto wake. Alafu Mungu anasema sasa nitalibarikia sana kwa sababu nimelihakikisha, alafu nimeshalijua hili jamani la kwangu. Ni la kwangu. Sina namna yoyote ya kujizuia ya kutolibariki. Lazima nilibariki kwa sababu ni la kwangu. Unaweza ukawepo ni kama vile kwa Mungu, lakini wewe bado sio wa Mungu. Unaweza ukawepo ni kama vile kwa Mungu, lakini bado wewe sio wa Mungu. Unaweza ukawepo ni kama vile kwa Mungu, lakini mbingu hazikutambui wewe kuwa ni wa Mungu. Jitahidi. Na yaambiage mashetani kwamba mimi nilishakataka kamba maisha ya ujinga, nilishakataka kamba maisha ya upagani, nilishakataka kamba maisha ya imani ile, maisha ya dini ile, nilishakataka kamba. Lazima uwe unatoa pia utambulisho hata wewe mwenyewe binafsi. Haleluya. Haleluya. Unaelewa kiasi? Unaelewa eh? Unaelewa eh? Kuna wimbo fulani tuliimba wakati fulani hapo. Unaimbwaje ule? Yes, nimeshaukumbuka. Haleluya. Haleluya. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Na Yesu hauna mipaka kamwe. Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe.